Valentine hii wiki kama ni next week, sio?
Itakuwa next week ya Jumamosi.
Next week. Wewe ni Muislamu kabisa. Unajua sasa ni msimu wa wanandoa kabisa. Ehe. Lipi la kuzungumzia?
Kidini, wacha niangazie kidini kwa sababu mimi ni Muislamu na kidini ya Kiislamu, kwanza Valentine ni haramu. Hii haikubaliwi kabisa katika dini ya Kiislamu. Lakini kidini ya Kiislamu Valentine ni haramu.
Eh, na ni kwa nini?
Hii kidini imekataliwa, hii ni haramu.
Mm.
Sisi hatusherekei Valentine.
Mhm. Mm.
Lakini hivi ndo nitakwambia kwa sababu Valentine iko kwa calendar na it's not a national day. Hii ni siku ya wapendanao, na kuna msemo unasemwa, wengi tupo kwenye mapenzi, lakini kama wewe hauna mpenzi, wewe ni mpenzi mtazamaji, kwa sababu hii Valentine hii ilitoka France, na kama umenifuatilia sana kaka kwenye TikTok niko na wanadada warembo sana nchi za Europe.
Mm. Mm.
Mi najadiliana nao, naongea. Hata juzi kuna mwanadada nilikuwa naongea naye ananiuliza, wewe umejipanga vipi?
Mm.
Akaniongelesha ki French, bonjour, nikamjibu kosoma comment ça va.
Mm. Mm. Ehe.
So mimi ikanihimiza nafaa nirudi shule utalii college nijifundishe French, Spanish and this German and international languages, kwa sababu hawa wanadada napatana nao kwenye TikTok wengi wao wanaongea lugha za international like French, Spanish, Italian.
Mm.
Hao ni wanadada warembo na wanaongea international language. So hivi ndio nitawaambia basi kwa Valentine's Day. Valentine's Day si mambo na kununua maua, si mambo na kununua zawadi, si mambo na kununulia mpenzi wako chocolate. Mimi basi nilikwambia kaka, some few years back ago, nilikuwa na mwanamke mrembo sana katika jamii ya Mkisii, na mimi niliona nifanye kitu tofauti ambao wanaume wengine hawajafanya. Basi mwanamke alinipenda kwa ujasiri wangu, kwa sababu mimi nilienda dukani, na usishtuke basi, sikumnunulia flower ama sikumnunulia maua ama zawadi ama kumtumia arafa text message. Mwanamke nilienda dukani na nikamnunulia bra na panty na nikampelekea.
Ah, tulia. Atukafanyaje?
Mwanamke nilienda dukani nikamnunulia bra na panty na nikampelekea, na alishtuka sana kwa sababu wakati alipozipima zilimtoshea.
Mm.
Hata kaniuliza, umejua size yangu vipi? Nikamwambia hapana, mimi hii ndio zawadi nilisema nikuletee. Lakini iweje leo kama mimi next week Jumamosi mimi nitakuwa kwa nyumba. Sisemi msisherekee, lakini kidini sisi Waislamu hatusherekei Valentine kwa sababu Valentine ni haramu. Mimi mpenzi wangu wacha niandalie mapochopocho, afanye maandalizi ya vyakula kwa nyumba, basi hiyo imenitosha.
Hakuna maua,
Hakuna maua, hakuna hela iko, lakini sisi, si nimekwambia sisi kidini ya Kiislamu hatupaswi kusherekea kwa sababu dini imekataa.
hakuna hela.
Hii ni haramu. Na ujue kama sahii we are just remaining some few days tuanze mfungo wa Ramadhan. Kwa hivyo sisi mambo kama hii ni mambo ya wazungu, sisi hatuigi mambo ya wazungu. Hii ni mambo ya ilitoka France, Paris. Huko ndo mapenzi ilianzia. Kwa sababu sisi na hata mandugu zangu na madada zangu sisi hatusherekei kwa sababu sisi ni Waislamu na dini yetu imekataa. Hii ni haramu.
So nataka kuniambia kwamba mtoto wako wa kike wakati atapatana na kijana ambaye ni wa dini nyingine, hivi akifanyiwa mambo na Valentine itakuwa ni inapita ni sio sawa kweli?
Itakuwa sio sawa, lakini kimimi nimekwambia labda hii unajua inakuja na time, kwa sababu mtoto pia anapokuwa ataenda akijua vitu zingine ambazo hajui, lakini kidini, hasa kidini yetu ya Kiislamu, Valentine ni haramu. Hii sisi hatukubali na sisi hatusherekei. Hata utawasikia mashekh kama Sheikh Bafana, Sheikh Ali Abubakar na Sheikh Saad Ahmed wataiongelelea, kwa sababu sisi kidini ya Kiislamu sisi hatusherekei Valentine.
Kwani mkisherehekea nini kitafanyika?
Dini yenyewe imekataa, mbona basi tufanye mambo kinyume na dini? Kwa sababu sisi ni kama tu mwacha mila ni mtumwa, kwa sababu sisi tunafuata dini, sisi hatusherekei.
Eh, eh, eh.
Na sitaki ni kuwa na uzushi na upingani na mtu. Mimi ni mcha dini na mimi nafuata dini yangu. Kwa hivyo wacha hao wengine washerekee, lakini kimimi sioni kama lina maana kubwa kwangu Valentine. Lakini ni siku ya wapendanao kama nilikwambia.
Eh.
So wewe ukiwa na mpenzi wako mpeleke masehemu, hata mnaweza bugua, mnunulie chips, mnunulie kuku, ni sawa, mnunulie soda, bora siku ishe, kama pesa iko sawa.
Lakini wewe unakataa nalo hilo.
Mimi nitakuwa kwa nyumba, hata sioni kama nitatoka kwa nyumba kwa sababu mpenzi wangu nimemwambia niandalie tu vyakula na mapochopocho kwa nyumba basi.
Okay.